Tunaiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kupitia changamoto hizi ambazo tumezieleza kwenu iguswe, ione kuna umuhimu wa kuongeza siku za kufanya zoezi hili la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwenye kanda yetu ya Pwani ya mikoa ya kiserikali ya Dar es Salaam na Pwani. Sababu zipo nyingi, lakini tunafahamu Dar es Salaam peke yake uchaguzi uliopita wa mwaka 2015 iliandikisha watu 2,775,295. Mkoa wa Pwani uliandikisha wapiga kura 697,533, ambapo kwa ujumla wa mkoa wa kiserikali wa Dar es Salaam na Pwani walioandikishwa mwaka 2015 walikuwa ni 3,452,828, ambapo wataalamu wanasema mwaka huu kuna ongezeko la asilimia 25 la wapiga kura ambao wakati ule walikosa hiyo fursa labda kutokana na umri, walikuwa chini ya miaka 17, sasa wamevuka wapo miaka 18 na kuendelea. Asilimia 25 wataongezeka, ambao asilimia 25 ya 3,452,828 ni watu takribani 863,207, ambapo kwa ujumla sasa tunatarajia kanda hii ya Pwani mwaka huu iandikishe wapiga kura 4,316,000 na watu 35. Kwa siku tano hizi mpaka jana, tuseme siku nne mpaka jana, tokea Ijumaa mpaka jana Jumatatu, sisi kama chama cha siasa tunao mawakala wetu karibuni kwenye kila kituo ambao wanafuatilia kwa karibu idadi ya wanaojiandikisha na mpaka kituo kinafungwa watu wangapi wameandikishwa kwenye kila kituo. Na tunapoamka asubuhi wanaangalia namba ile ambayo iliisha ndio hii tunayoanza nayo. Mpaka jana siku nne hizo kuna watu chini ya 1,300,000 walioandikishwa tayari, takwimu ambazo bado hazijathibitishwa na NEC, ila sisi kama chama kwa utafiti wetu ndani ya siku hizo nne tunaona watu chini ya 1,300,000 wameandikishwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu zaidi ya milioni 3 bado hawajaandikishwa. Watu hao zaidi ya milioni 3, kama siku nne za operation tumewaandikisha watu chini ya 1,500,000, watu milioni 3 hawawezi kupatikana ndani ya siku mbili au tatu zilizosalia. Kwa hiyo tunaomba tume iguswe, iongeze siku za uandikishaji, kwa sababu raha ya mpira, raha ya mchezo ni mashabiki. Tunataka mashabiki wawe wengi ili mchezo unoge. Asanteni kwa kunisikiliza.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Rwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha nne. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.